Breez Online TV, the world comes to you.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipatia fursa hii ya awali na mimi niweze kuchangia katika marekebisho ya sheria mbalimbali kama yalivyowasilishwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza la ujumla ambalo nataka kuzungumza ni swala zima la mabadiliko haya ambayo tumekuwa tukiyapata mara kwa mara. Mimi nilikuwa nadhani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda sasa umefika kwa serikali kuwa na mpango maalum wa kurekebisha sheria zote kwa pamoja, kufanya mabadiliko makubwa, kwa sababu kwa miaka mingi sana tumekuwa tukiletewa, kuanzia nimeingia kwenye bunge hili mwaka 2005, tunaona marekebisho madogo madogo, lakini kwa kipindi hiki cha awamu ya tano yamekuwa mengi kweli kweli. Na mambo mengine, lakini nilikuwa nadhani kuna kila sababu ya kuwa na mpango maalum wa serikali hasa kwa kutumia law reform ili waweze commission ili kuweza kufanya marekebisho makubwa au kutunga sheria hizi upya ili wananchi wawe na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na sheria ya ustawi wa wanyama sura ya 154. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona marekebisho ya kifungu cha 59 cha sheria mama kwa kuongeza adhabu kwa mfugaji anayefuga mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kama ambavyo ameongea msemaji ni kwamba ni vigumu sana kujua mfugo wako au mnyama wako ana woga. Huo woga una upimaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nadhani tunapotunga sheria, na Mheshimiwa AG nashukuru umerudi, tutunge sheria ambazo zinatekelezeka, kwa sababu lengo la sheria yoyote ni kuhakikisha kwamba inaenda kutekelezeka. Lakini sheria kama hii, kwa mfano ng'ombe, hivi Masai anafuga ng'ombe 100 na kuendelea, atajuaje kwamba mfugo huu, ng'ombe huyu ana woga, ana wasiwasi? Kwa hiyo nilikuwa na kwamba atachukuliwa hatua. Lakini vile vile nilitaka kujua hii sheria inagusa wale wanyama wanaofugwa, wale ambao tunawafuga ndani. Kwa mfano sisi kule Uchagani tunafuga ng'ombe ndani na mbuzi. Nani atakuja kuhakikisha kwamba ng'ombe huyo ana uoga, ng'ombe huyo ana njaa au vyovyote vile? Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna kila sababu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa lililoko hapa ni malisho. Na tunajua kwamba serikali ilitoa malisho mengi na kubadilisha maeneo hayo kuwa ama hifadhi za serikali au mapori tengefu. Kwa hiyo nadhani ni wakati umefika sasa tuhakikishe kwamba pamoja na kutunga sheria hii, lakini hatuwaadhibu wale wanaofuga mifugo, kwa sababu serikali yenyewe imeshindwa kuwapa maeneo ya kufuga mifugo yao, lakini vile vile sehemu za kunywa maji. Kwa hiyo wanyama hao wanakufa, na tumeshuhudia wanyama wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa maeneo ya kufugia. Lakini vile vile tumeshuhudia matatizo makubwa au migogoro mikubwa kati ya wakulima na wafugaji, imepelekea sehemu nyingine wanyama wamekuwa wakiuawa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwanza serikali itimize wajibu wake kuhakikisha kwamba unapoleta hii sheria mmeweka mazingira wezeshi hii mifugo isife njaa, hii mifugo, kwa sababu hamna mkulima au hakuna mfugaji atakayekuwa anafuga mifugo ambaye anaamini huo ndio urithi wake kwa watoto, hicho ndio chakula chake cha kila siku, alafu mnyama huyo afe kwa makusudi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kwanza ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wanakuwa na maeneo maalum kwa ajili ya wafugaji wetu waweze kufuga mifugo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee kwenye sheria nyingine, ni sheria ya National Leaders Funeral Act sura 419. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kwamba sheria mama ilitungwa mwaka 2006 na ni bahati nzuri na nashukuru Mungu kwamba hakuna mpaka leo kiongozi wa kitaifa ambaye amefariki katika kipindi hicho. Lakini wote tunajua kwamba kwa culture yetu, kwa mila na desturi zetu, hakuna mtu anayeweza kuachia ndugu yake kwa kuwa labda ni rais au kwa kuwa ni makamu wa rais au ni waziri mkuu aende akazikwe kwenye hilo eneo limetengwa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna kila sababu ya kuirejea hii na kuona ni vipi sasa kama tunaondoka kwenye hizo mila, na kama ni hivyo basi tuambiwe hayo maeneo, hilo eneo lililotengwa liko wapi, na kweli tunaamini kwamba wakifa ikitokea, kwa sababu wote hapa ni wasafiri, tutakufa tu, kwamba wakifa hawa viongozi wataenda kuzikwa, ndugu zao wataruhusu, itakuwa ni lazima. Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba tunaondoka sasa, mnatulazimisha kutoka kwenye mila zetu na desturi, kwa sababu huyu ameshakuwa ni kiongozi, then Tunajiabandon kwenye mila zetu, tunampeleka huyu mtu kwenda kumzika katika eneo maalum. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tuangalie uhalisia wa haya mambo, tusitunge tu sheria kwa sababu ni sheria au tumeichukua kwa watu, lakini tuangalie katika mazingira tunayoishi. Hivi kweli nani atakayekubali ndugu yake anatoka labda kule Songea aende akazikwe kama ni Dodoma, hayo makaburi yatakuwepo, au ni Dar es Salaam? Sio rahisi sana. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tunaweza tukaona ni jinsi gani tutalifanya hilo jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije sasa kwenye sheria ambayo inanihusu sana, ni sheria ya virusi na ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza kwa makini na nimepitia vifungu kwa vifungu, nikaona kwamba jambo ambalo linagombaniwa sana, kwanza mimi niipongeze serikali na kuishukuru kwamba wamepunguza huo, kwa sababu kwa kweli mimi natoka kwenye kamati ya huduma za jamii na jambo hili tumelisisitiza sana, umri uwe kutoka miaka 18, waruhusiwe kujipima wenyewe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia takwimu ndizo ambazo zinatuongoza, lakini vile vile tunajua matukio yanayotokea. Watoto wa chini ya umri wa miaka 15 ni wengi sana, na nazungumza hilo mimi kama mshauri, nimekuwa nikishauri baadhi ya wazazi, lakini baadhi ya watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli ulio wazi. Kama kwa mfano kwa mkoa wa Shinyanga kwa mfano, zaidi ya 50% ya watoto wa kike wanapata ujauzito chini ya miaka 18. Maana yake ni nini? Kwa sababu wote tunajua kwamba virusi vya ukimwi vinatokana na tendo la kujamiana, na tendo la kujamiana ndio hilo hilo linapelekea mtu kupata mimba. Kwa hiyo possibility ya kupata mimba kwa watoto under 18, na hii under 18 inaenda mpaka tumeshuhudia watoto wa miaka 12 wanapata ujauzito. Kwa hiyo nao wamefanya hivi vitendo. Lakini pia kuna wale wengine ambao hawajavunja ungo, kwa sababu wote tunajua huwezi kupata mimba kabla hujavunja ungo, na watoto wanaovunja ungo ni kuanzia miaka hiyo 11 na kuendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba watoto hawa wengi wamepata wana virusi vya ukimwi. Lakini not only that, tunatambua kwamba tunapozungumzia miaka 12 tunajua kwamba wazazi, kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wanalawiti watoto wao, na wazazi hao wengine wanaweza wakawa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo na kuwabaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa vigumu sana mzazi ambaye ana virusi vya ukimwi aruhusu mtoto wake kwenda kupima au kwenda kumwelezea apimwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani mtoto wa miaka 12 ni mtoto mkubwa tu kwa sasa, kwa mazingira ya kawaida ni mtoto ambaye ana uelewa wa kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, katika shule zetu za msingi kuanzia darasa la pili, darasa la pili ni mtoto mwenye miaka 6, 7 na 8 wanaanza kufundishwa elimu ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo swala la kwamba sisi sijui Tanzania mila na desturi, hizi mila zetu na desturi ni tofauti na za Kenya, ni tofauti na za Uganda, Malawi na Rwanda. Hakuna tofauti, lakini hata kama zingekuwa tofauti, sisi tunaamini kwamba hawa watoto wakijitambua wataweza kujipima na baadaye waweze, na kwamba sio hivyo tu, lakini waweze kutambua hali zao za kiafya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasisitiza na nimepeleka jedwali la mabadiliko, nadhani litakuja, kwamba umri kwa kweli uwe miaka 12. Na sitaki kurudia yale ambayo yamesemwa na msemaji wetu, ameeleza waziwazi kwamba tunavyopunguza umri wa kwenda kupima, maana yake tunapata watu wengi zaidi ambao watapima virusi vya ukimwi na kujua afya zao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaamini kabisa Tanzania kama nchi tunapaswa kuwa mstari wa mbele, kwa sababu hatuwezi kufikia ile 90 90.
Mheshimiwa, ya pili hiyo. No, ya pili.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.